Bwana, mambo vipi mdau wangu wa ujenzi? Kwa majina naitwa Dr. House, ni fundi ujenzi pia ni injinia wa masuala mazima ya ramani na ujenzi. Sasa leo nilikuwa nimekuja na kitu hichi hapa. Bwana, hii ni hekalu. Hii ramani unavyoiona hii ramani sio ramani ambayo inataka uwe mtu wa shida shida kwenye ujenzi wake, kwa sababu ni ramani fulani hivi ambayo ni kubwa. Yaani ni ramani ambayo inaweza zikakaa hata familia mbili na zika survive fresh, kwa sababu ni ramani fulani hivi ambayo ni ramani, yani ni ramani ambayo nadhani inajielezea hata ukiiona hapo ni nyumba fulani hivi, ni hekalu. Yani huwezi ukaijenga nyumba hii ambayo unaiona hapa kama pesa yako ni ya mawazo. Bwana, leo sitaki kuongea sana, ningependa nielezee hii ramani mwanzo mpaka mwisho, lakini leo nitaielezea kwa ufupi kwa sababu ya kutokana na mambo yanazidi kuwa mengi. Kwanza kabisa ramani hii kama unavyoiona ni ramani ya vyumba vinne, ambapo ramani hii ina jiko, ina store, ina sebule, ina dining na ina choo cha public. Ramani hii ili uweze kuijenga, ramani hii inatakiwa uwe na tofali za msingi zilizopungua tofali 1750 kwa ajili ya msingi. Nikizungumzia msingi nadhani watu wananielewa. Kama wewe hujui msingi wa nyumba ni nini, basi bado una safari ndefu sana ya kuendelea kujua vitu zaidi. Nyumba hii hapa ili uweze kujenga tofali, uweze kunyanyua kuta, yani ujenge kuta, inatakiwa uwe na tofali zilizopungua tofali 3250. Nyumba hii inahitaji uwe na bati zilizopungua 149 za mita 3. Nikisema tofali 3250 nadhani tayari inaonekana kama nyumba hii ni nyumba kubwa, kwa sababu hizo nyumba ambazo nimeshazielezea huko nyuma zote sidhani kama kuna nyumba ambayo nimeelezea inatumia idadi nyingi za tofali kama hizi, kwa sababu 3250 ukijumlisha 1750 nadhani unapata jibu hapo. Ni nyumba fulani hivi kubwa ambayo sio ya kikawaida. Kwa wewe mdau ambaye hauna familia, nyumba hii sidhani kama ni vyema sana kwako kwa kuijenga. Nadhani utajiingiza tu kwenye gharama ambazo haukutakiwa kuingia. Nadhani hapo mmenielewa. Leo sielezei sana kwa sababu ya muda na mambo yanazidi kuwa mengi. Ramani hii hapa ni ramani ya vyumba vinne kama nilivyoongea hapo awali, na ukitaka kupata kujua chochote kuhusu ramani hii unaweza ukanicheki namba zangu hizo hapo zinaonekana chini hapo. Kwa majina naitwa Dr. House, ni engineer wa masuala mazima ya ramani na ujenzi. Kama unahitaji ushauri wote juu ya ujenzi, unahitaji ushauri wote juu, yani unataka kujua kitu chochote kuhusu ujenzi, ruksa, unaweza ukaja ukauliza na mimi nitakujibu free, ruksa. Asante sana kwa elimu.